Yes, Bwana ni mwema wakati wote, anaokoa na kuendelea kushangaza makuu ambayo anatufanyia katika maisha yetu. Sikia, katika somo la jana niliweza kutoa ahadi ya kwamba leo tutakwenda kutazama kiundani kile ambacho tumejifunza kwa ufupi katika somo lililopita, yaani ndani ya kile kijiti kiwakacho moto. Sikia, katika somo la leo ambalo linakwenda kwa jina la Mimi Niko, tutakwenda kutazama kiundani na shuhuda mbalimbali zinazothibitisha ya kwamba kile tulichojifunza jana ya kwamba aliyetokea alikuwa ni Kristo Yesu ni kitu halisi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa wema na fadhili zako. Tunakushukuru kwa kuwa umekuwa mwema kwetu na familia zetu. Tunapokwenda kujifunza somo hili, tunapokwenda kumuinua mwana wako, ukainuke Kristo, ukajidhihirishe kwa watu wako, na watu wanapokujua waweze kufanya uamuzi wa kukufuata wewe. Katika jina lako Yesu nimeomba, amina. Somo la leo kama nilivyosema linasema mimi niko. Sikia, katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 16 anasema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwako na kundi moja na mchungaji mmoja. Wapendwa, Kristo anatuambia kwamba haya tunayokwenda kuyazungumza yatakwenda kuwavuta watu, yatakwenda kuwafungua watu masikio, nao ambao wanamtafuta Kristo watafunguka masikio, watafumbua macho yao, nao watamfuata Kristo, na kutakuwako na kundi moja la wafuasi wa Kristo. Sikia, katika gazeti la Signs of Time Machi 6, 1884, Ellen White aliwahi kuandika na kusema, ulimwenguni upotofu unakuja kama mafuriko na kila kona unaonekana. Katika kila meza ya theolojia, fasihi, filosofia na science, machafuko haya hupotosha hukumu na kufungua mlango wa majaribu, na kupitia ushawishi huo shetani anatafuta namna ya kugeuza mioyo ya watu katika kuutazama ukweli. Lakini upendo wa kweli hutakasa watu wanaoipokea na kukinga au kujikinga na udanganyifu wa shetani au adui. Katika gazeti la Gospel Herald Januari 1, 1901, Ellen White anaendelea kusema ya kwamba hii ndiyo sababu ya kuwako kwa watu ambao hawana nguvu kiimani katika makanisa yetu. Theolojia haina thamani yoyote mpaka inapokuwa na upendo wa Yesu ndani yake. Wapendwa, katika somo la kwanza na la pili tulijifunza ya kwamba moja ya watu wa mwanzo walioingia katika kanisa la Mungu na kuanza kuingiza mafundisho mapotofu kuhusiana na Kristo walikuwa ni wanathiolojia. Pengine kuna watu walikwazika. Pengine kuna watu walianza kupata picha kwamba labda Mwalimu Ngatulile anawaattack wanathiolojia. Ukweli ni kwamba wapo wanathiolojia wa kweli, na ndicho ambacho Kristo anachotuambia kupitia Ellen White ya kwamba theolojia ikichangamana na upendo wa Kristo, ikichangamana na mafundisho ya Kristo, mara nyingi huwafunua watu macho na huwafungua mioyo ya watu, na mwisho wa siku watu humfuata Kristo na kumtukuza Kristo. Sikia, katika gazeti la Signs of Time mwaka 1883 Juni 28, nakutana maneno yanayosema kuhusiana na Martin Luther ya kwamba Luther katika enzi zake aliona sababu ya kupotea kwa ukweli kupitia wale wanaofundishwa katika udanganyifu, yani wanatheolojia, na kuona ili kufanikiwa ni wazi kuibua kizazi kipya. Martin Luther alisema, ninalo tumaini kuu kama ilivyokuwa katika enzi ya Kristo alipokataliwa na Wayahudi naye kugeukia watu wa mataifa. Hivyo tutakiona kizazi ambacho kitapokea na kufundishwa theolojia ya kweli ambayo watu wa kale waliishikilia na kutaabishwa kwa maoni ya kushangaza, na sasa inakataliwa. So Martin Luther anatuambia ya kwamba zipo theolojia ambazo kiukweli zinapotosha watu, lakini theolojia ya kweli pia ipo, nayo watu watakapopewa watamuinua Kristo. Katika gazeti la Signs of Time Juni 28, 1883, Martin Luther ananukuliwa akisema, sasa Martin Luther alisimama kama mwana matengenezo wa kanisa katika enzi zake. Aliadhimia kukabili mitazamo ya wanafunzi, kubadili mitazamo ya wanafunzi wake kutoka katika nadharia za kifilosofia na kithiolojia na kuwaelekeza katika nuru kuu za kweli ya kimbingu zilizowekwa na manabii na pia mitume. Aliwashambulia vikali wale waliokuja na mawazo ya kibinadamu na kuwapotosha watu kuhusiana na kile kilichofundishwa kale na kuongoza akili na utashi wa watu. Aliona hatari ya wazi ya kuinua nadharia na mawazo ya wanadamu juu ya maandiko ya kweli ya neno la Mungu kama tuonavyo leo. Na ndivyo ambavyo tumekuwa tukijifunza tangia katika somo la kwanza ya kwamba leo scholars, wanazuoni wengi wa Kikristo na wasio wa Kristo wana debate, wanashindana kutafuta ukweli kuhusiana na uungu wa Yesu, lakini wanamiss kitu kimoja. Wengi wanashindana na kujadiliana haya pasipo kutumia maandiko matakatifu. Hebu tuje katika kizazi chetu. Wao katika webpage ya PW nakutana na article inasema, Man or God, scholars again debate on the divinity of Christ. Kwa debates za kwamba Yesu ni Mungu au si Mungu zinaendelea hata sasa, na sio tu ndani ya kanisa, nje pia ya kanisa. Amazon wale kutoa article inasema, is Jesus human and not divine? A debate, essential Christian debate. Kwa hiyo Amazon nao wanatuambia katika hiki kitabu chao ambacho walikuwa publish, walichokuwa wanakitangaza, wanasema ya kwamba kuna debate zinaendelea pia kati ya wanazuoni wa Kikristo. Hiki ndicho ambacho kinaendelea leo kuhusiana na somo zima la uungu wa Yesu. Nola nao waliwahi kutoa article na kusema, scholars to debate divinity of Jesus at Baptist Seminar. Na haya ndiyo ambayo yanaendelea, na haya ndiyo ambayo nimeyazungumza katika masomo yaliyopita, ya kwamba inatupasa sasa tuanze kujifunza upya kuhusiana na somo la uungu wa Yesu. Wao katika article ya NPR nakutana na kichwa kinasema, if Jesus never called himself God, how did he become one? Wanajiuliza hawa watu wanapokuwa wanazungumza haya mawazo huwa wanatolea wapi? Ya kwamba Yesu hakuwahi kujiita Mungu. How sure are they? Na maandiko gani wanayatumia kuthibitisha haya? Wapendwa, katika hii series, particularly somo la leo, tutakwenda kuzungumza kiundani kuhusiana na mada ambazo zimekuwa zikiwatatizo wanazuoni wakubwa duniani. Sikia. Ellen White katika kitabu kinaitwa That I May Know Him, ukurasa wa 25 anasema, kama tunataka kulisoma somo ambalo ni tatizo, basi tuelekeze mawazo yetu katika kujifunza muujiza uliotokea hapa duniani na huko mbinguni, yaani kuvaa mwili kwa mwana wa Mungu. Kwa nini Ellen White anasema tatizo? Wao ukifuatilia utagundua kwamba wanazuoni wengi na watu wengi ambao wanakataa uungu wa Yesu ni watu ambao wanataka kujua ni kwa namna gani uungu wa Yesu unachangamana na ubinadamu, ila hawataki kukubaliana na kwamba Yesu ni Mungu. Sasa Biblia inatuambia ya kwamba Yesu ni Mungu. Yesu amekuwaje Mungu au namna gani uungu umechangamana na ubinadamu? Hilo ni somo tutakalojifunza mbinguni milele na milele. Lakini kingine ambacho Ellen White anakizungumza ya kwamba muujiza huu wa kuvaa mwili haukutokea tu duniani, ulianzia mbinguni. Maandiko yanasema nini katika hilo? Katika kitabu kile cha Timotheo wa kwanza 3:16, Paulo anasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Wote tunajua aliyechukuliwa juu katika utukufu si mwingine bali ni Yesu Kristo, Mungu wa walio hai. Wao Then mwaka 1979 aliwahi kuandika na kusema, fundisho la msingi la uungu wa Kristo Yesu ni muhimu sana kwa kundi la watu wanaodai na kumtangaza na kutangaza kumfuata na kumwamini Kristo. Hawa ni waandishi wanazungumza, na wanazungumza kile ambacho nilikisema mwanzo ya kwamba Wakristo wote leo inawapasa wakae chini waanze kujifunza kuhusiana na uungu wa Yesu kulingana na maandiko yanavyosema. Sikia Got Question, moja ya website ya Kitanzania iliwahi kutoa article inasema, je, ni hoja gani thabiti za kibibilia kwa uungu wa Kristo? Wao nikawaambia ya kwamba ukitaka kupata hoja za msingi au shuhuda za msingi zinazothibitisha uungu wa Yesu, yatupasa twende tukasome katika Agano la Kale. Na ndivyo nilivyoahidi mwanzo, tukajifunza katika somo lililopita, na sasa tunakwenda kujifunza kiundani na katika somo pia ambalo litakuja, ambavyo Yesu anathibitishwa na kuhubiriwa na manabii ya kwamba yeye ni Mungu. Sikia. Ellen White katika gazeti la Youth Instructor Desemba 13 mwaka 1900 aliwahi kuandika na kusema, tunapokuwa tunakaribia somo hili la uungu na ubinadamu wa Yesu, Yatupasa kukumbuka maneno ya Kristo kwa Musa katika kijiti kiwakacho moto. So Ellen White anatuambia inatupasa turudi tena katika kisa cha kijiti kama ambavyo Yesu alituelekeza katika somo lililopita. Katika kitabu cha Matendo sura ya 7 mstari wa 30 anasema, hata miaka 40 ilipotimia, malaika wa Bwana akamtokea katika jangwa la mlima Sinai katika mwali wa moto. Kwa hiyo Luka ambaye ni mwandishi wa kitabu cha Matendo anatuambia wazi ya kwamba aliyemtokea Musa hakuwa mwingine bali ni malaika wa Bwana, na alimtokea katika mlima Sinai ulioko wapi? Arabuni. Sikia, tuliona haya kiundani katika masomo yaliyopita. Katika Zaburi, kitabu cha Zaburi sura ya 119 152, Daudi anaandika na kusema, tokea zamani nimejua ya kwamba shuhuda zako ya kuwa umeziweka zikae milele. Na tukatazama shuhuda mbalimbali ya kwamba mlima Sinai kama ambavyo hii picha inaonyesha ya kwamba ni mlima halisi. Kwa hivyo tukio ambalo linazungumziwa kwenye Biblia ni tukio halisi. Lakini pia tuliona picha ya jengo la Mtakatifu Katalina, na tukaona pia picha hizi zinazoonyesha udanganyifu ambao umeendelea kuwako katika hili jengo la Mtakatifu Katalina, ya kwamba hiki ni kichaka ambacho eti Musa alipata kutokewa kwacho. Hatuna ushahidi wa kiakiolojia, historia wala Biblia inayoshuhudia ya kwamba hiki kichaka ndicho kile ambacho Musa alitokewa. Lakini kile ambacho Biblia inakisema ni kisa halisi ya kwamba kweli Musa alitokewa katika kichaka au kijiti kama ambavyo maandiko yanasema. Wao katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 33 mstari wa 16 anasema, kwa vitu vilivyo bora vya nchi na kujaa kwake na uradhi wake aliyekaa ndani ya kile kijiti. Kwa hiyo Biblia inatuambia ya kwamba inatupasa tujifunze hasa typically, kiundani, deeply, aliyekuwa ndani ya kijiti ni nani? Luka ametuambia alikuwa ni malaika wa Bwana. Lakini sikiza, katika kitabu cha Matendo sura 7 mstari wa 35 anasema, Musa huyo aliyetumwa na Mungu kuwa mkuu na mkombozi kwa mkono wa yule malaika aliyemtokea katika kile kijiti. So Biblia inaendelea kusisitiza kwamba aliyemtokea Musa hakuwa mwingine bali ni malaika ambaye anaitwa ni malaika wa Bwana. Kitabu cha Mathayo sura 24 mstari wa 15 inasema, asomaye na afahamu. Twende tukasome nukuu nyingine zaidi ya zile ambazo tumezisoma jana katika somo lililopita, ambako tunakwenda kuona watafiti mbalimbali wakishuhudia kwamba malaika wa Bwana ni nani. Wao katika kitabu kinaitwa The Interpreter Dictionary of the Bible volume ya 3 mwaka 1962, waandishi wanaandika na kusema, Waebrania waliamini kuwa Masihi, yani Kristos, alikuwa ndiye malaika wa Bwana ambaye katika siku za mwisho atasimama upande wa kuume wa Mungu kuhukumu ulimwengu. So Waebrania walikuwa wanaamini Masihi wanayemsubiri alikuwa ndiyo yule malaika wa Bwana ambaye alimtokea Musa. Ndivyo ambavyo walikuwa wanaamini, na ndiye ambaye kwa Kilatini anaitwa Kristo, na leo tunamfahamu Kristo ya kwamba ndiye Yesu. Smith's Bible Dictionary inasema peji ya 40, malaika wa Bwana huu ni mwili wa Kristo kabla ya kuvaa mwili wa kibinadamu. Hawa ni waandishi wanazungumza haya katika kitabu kinaitwa Truth About Angels, ukurasa wa 113, nakutana na maneno yanayosema, malaika huyu aliuficha utukufu wake, lakini hakuwa mwingine bali ni Kristo mwana wa Mungu. Ndivyo ambavyo Ellen White anatuambia. Je, kuna shuhuda nyingine ambazo zinapatikana ndani ya maandiko matakatifu na nje ya maandiko matakatifu zinazothibitisha ya kwamba huyu hakuwa mwingine bali ni Kristo? Wow. Katika kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 25 nakutana na maandiko yanasema, nikageuka na moyo wangu likazwa katika kujua na kupeleleza na kuitafuta hekima na maana ya mambo yaliyoko. Je, kuna maandiko yaliyonyooka? Je, kuna maandiko ambayo yanatuthibitishia kile ambacho Ellen White pamoja na waandishi wengine wanakizungumza kuhusiana na huyu malaika wa Bwana? Sikia, Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 nakutana na maandiko yanayosema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimeisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. So Musa anatufunulia, Musa mwenyewe anatufunulia ya kwamba aliyemtokea hakuwa tu malaika wa kawaida, alikuwa ni malaika wa Bwana, lakini pia alikuwa ndiye Bwana. Naomba note. Swali, huyu Bwana ni nani?
Wao kitabu cha Zaburi sura ya 135 mstari wa 5 inasema, maana najua mimi ya kuwa Bwana ni mkuu na Bwana wetu yu juu ya miungu yote. Aha. So bila shaka huyu Bwana ni Mungu na yupo juu ya miungu yote kulingana na Daudi. Swali, huyu Bwana ambaye anajidhihirisha kama malaika wa Bwana alikuwa ni nani? Zaburi sura ya 48 mstari wa kwanza anasema, Bwana ndiye aliye mkuu na mwenye kusifiwa sana katika mji wa Mungu wetu, katika mlima wake mtakatifu. So manabii wanatushuhudia ya kwamba huyu Bwana ni Bwana halisi, ndiye Bwana aliyejidhihirisha kama malaika wa Bwana, ndiye Bwana anayetajwa na Musa. Biblia inatufunulia ya kwamba huyu Yesu, huyu malaika wa Bwana kwamba ndiye Yesu. Je, huyu Bwana pia yawezekana akawa ni Yesu? Wafilipi sura ya 2 mstari wa 11 anasema, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa Biblia inatufunulia ya kwamba huyu Bwana anayetajwa na Daudi, huyu Bwana anayetajwa na Musa hakuwa mwingine bali ni Kristo Yesu. Wao kwenye mashahidi wawili au watatu kila neno linathibitika. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 5:4 inasema, katika jina la Bwana wetu Yesu, ninyi mkiwa mmekusanyika pamoja na roho yangu pamoja na uwezo wa Bwana wetu Yesu. Oh, I like it. Matendo sura ya 10 mstari wa 36 inasema, Yesu Kristo ndiye Bwana wa wote. Ndivyo ambavyo mitume wanatufunulia, ndivyo ambavyo wanamwelewa Kristo ya kwamba ndiye yule Bwana aliyenenwa na manabii, ndiye Kristo. Wapendwa katika Bwana, sikia, Musa anaendelea kusema, Musa anaendelea kutuhubiria. Kutoka sura ya 3 mstari wa 4 inasema, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Swali, Musa alitokewa na nani basically? Alitokewa na malaika wa Bwana? Alitokewa na Bwana? Au alitokewa na Mungu? Na kama malaika wa Bwana ni Kristo na Bwana tumeona ni Kristo, je, is it possible? Je, kuna uwezekano ya kwamba eti Kristo akawa pia ni Mungu? Wao, yasiyo maneno yangu, kama ambavyo tulinukuu manabii, nitakwenda kuwauliza manabii na mitume watufunulie. Je, Yesu anaweza kuwa Mungu? Sikia, katika kitabu cha Petro wa kwanza 1:10 inasema, katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Nasi katika hili somo inatupasa tuchunguze na kutafuta. Tutafute wapi? Katika maandiko matakatifu. Nitaanza na Agano la Kale. Nitaanza na kitabu cha manabii wa Agano la Kale. Wao wanasemaje kuhusiana na uungu wa Yesu? Sikia, Isaya sura ya 9 mstari wa 6 anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu. Wapendwa, Isaya anasema atazaliwa mtoto miaka ijayo. Alafu anasema huyo mtoto atakuwa wa jinsia ya kiume specifically. Lakini chini hapa anatuambia huyo mtoto atakuwa sio tu mshauri wa ajabu, atakuwa ni Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo kumbe somo la kwamba Mungu kuvaa mwili halikuanza Agano Jipya, lilianza kabla ya Agano Jipya, lilihubiriwa na manabii kabla ya Agano Jipya. Swali, huyu ambaye anatajwa atazaliwa kama mtoto Mungu mkuu mwenye nguvu ni nani? Isaya sura ya 7 mstari wa 14 inasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe, naomba ni stop hapo. Kwa hiyo Bwana mwenyewe, huyu Bwana ni nani? Huyu Bwana ndio yule malaika wa Bwana, ndiye Bwana ambaye tulijifunza malaika wa Bwana ni Yesu, na huyu Bwana ni Yesu. Kwa lugha nyingine, Yesu mwenyewe atawapa ishara. Sikia, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake Imanueli. Swali, nini maana ya neno Imanueli? Sitaki kutoka nje ya Biblia. Tuende kwenye Biblia. Nini maana ya neno Imanueli? Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23 inasema Imanueli maana yake Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo huyu mtoto atazaliwa wa kiume, atakuwa ni Mungu ambaye anakaa katikati ya wanadamu, na wanadamu wanakuwa na uwezo wa kumuona, kuongea naye, kucheka naye, kula naye. Wapendwa katika Bwana, Biblia ipo very specific na ipo wazi kabisa, Ni kwamba tu tunahitaji kuwa wanyenyekevu, tujikabidhi kwa Mungu naye atufundishe iliyo kweli. Sikia, katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi 11, Paul anatupa picha ya kile ambacho Isaya anakizungumza. Anasema hivi: yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, huyo ambaye ni Kristo, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu. Nasisitiza, alijifanya. Naomba note, alijifanya hana utukufu. Sikia, akatwaa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Sio mwanadamu, mfano wa wanadamu. Narudia tena, sio mwanadamu, akawa mfano wa mwanadamu. Walimu wale wa lugha wanasema tuna katika zile tamathali za semi na maneno kuna namna ya kulinganisha vitu. Kwa mfano, unaposema mtu fulani anakimbia kama simba, haimaanishi kwamba huyu mtu ni simba, bali anakimbia mfano na anavyokimbia nani? Simba. Kwa hiyo Yesu anajifanya kuwa mwanadamu, lakini kimsingi siyo mwanadamu. Ndivyo ambavyo Biblia inaniambia. Sikia, katika kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 9 anasema, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Kwa hiyo huyu ni Mungu ambaye amevaa mwili nani? Kristo Yesu. Tito sura ya 2 mstari wa 13 inasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Ndiye ambaye tunamhubiri hapa, wapendwa katika Bwana, ya kwamba Kristo Yesu ndiye Mungu mkuu na Mwokozi wetu, kama ambavyo tutaona katika somo pia linalokuja. Kitabu cha Warumi sura ya 9 mstari wa 5 inasema, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Nisemeje? Mimi nisemeje kama mwalimu Katulile? Nisemeje wakati Paul yupo very clear? Utaniambia vitabu vingi ulivyovisoma ni vya Paulo. Paulo sometimes huwa haeleweki kama Petro anavyosema. Hebu tuende tukaulize mitume wengine, wao walikuwa wanasemaje kuhusiana na hili. Nenda nikamuulize Yohana katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20. Yohana yeye anasemaje? Huyu ni mwandishi wa kitabu cha Ufunuo. Anasema hivi: nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Huyo ni Yohana anazungumza hayo. Kuna nabii au mtume mwingine ambaye anazungumza haya? Wao Yohana katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 18 anatufunulia kitu kingine kuhusiana na Kristo. Anasema hivi: hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Naomba unoti. Anasema Mungu mwana pekee. Naomba nirudie, maana watu wengi wanaposoma hili fungu wanamisi hiyo point. Anaitwa Mungu mwana. Narudia, Mungu mwana. Soma kwa muda wako katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 18 ya kwamba mwana wa Mungu ni Mungu. Wao katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 2, sikia maneno ya Yohana. Anasema hivi: katika hili, yani haya tunajifunza, mwajua au mwamjua Roho wa Mungu. Kila roho ikilio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Anasema Yesu Kristo amekuja, maanake ametoka somewhere, amekuja katika mwili. Maanake kabla hajawa katika mwili alikuwa katika namna nyingine ambayo Paulo anatuambia namna ya Mungu. Ndivyo ambavyo maandiko yanasema, na ndivyo ambavyo hizi roho za manabii na mitume zinatii roho na manabii na mitume. Sikia, Martin Luther, mmoja wa wana matengenezo maarufu duniani leo, aliwahi kuandika kitu kuhusiana na hii mada ya kwamba Yesu ni Mungu au si Mungu. Martin Luther katika Luther's Catechism, na inanukuliwa katika St. Louis Concordia mwaka 1986, anasema, ninaamini kwa dhati kuu kuwa Kristo Yesu ndiye Mungu wa kweli, mwana wa milele, lakini pia mtu halisi aliyezaliwa na binti Bikira Mariamu ndiye Bwana. Sikia, mzee mwingine anakwenda kwa jina la Novatian, the early church father wengine, yeye aliandika na kusema, maandiko yanatangaza kuwa Kristo alikuwa Mungu, pia Mungu alikuwa mtu.
Imeelezwa wazi kuwa Yesu Kristo alikuwa ni mtu, lakini zaidi ya hapo alikuwa ni Bwana Mungu. Wao nitakuja kusoma nukuu nyingine kiundani katika masomo yajayo. Kwa sasa naomba niishie kwa hao watu wawili. Sikia, Ellen White naye aliwahi kuandika katika Manuscript Release volume ya 13 ukurasa wa 19 akisema, kuvaa mwili kwa Kristo lilikuwa na litaendelea kuwa fumbo. Kristo Yesu ni Mungu aliyefunuliwa katika mwili. Kwa hiyo Ellen White anasemaje? Anasema Yesu Kristo ni Mungu aliyevaa mwili. Bible Commentary volume ya 7 ukurasa wa 924 anasema, nguvu na utukufu wa Mwokozi ulifichwa katika mwili. Ndivyo ambavyo Ellen White anasema. Haya yote anashuhudia kile ambacho Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu, Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo ndiye malaika wa Bwana. Watu tulisema ya kwamba leo tunakwenda kuangalia shuhuda mbalimbali zinazothibitisha kwamba yule aliyemtokea Musa hakuwa mwingine bali alikuwa ni Kristo Yesu kama malaika wa Bwana, kama Bwana, kama Mungu. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 inasema, wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitaabishao katika kuhutubu na kufundisha. Wao twendeni leo tukaangalie early Church Fathers walivyokuwa wakikihubiri kisa cha kijiti. Tutakuja pia kuangalia Protestant Reformers, kisha tutamalizia na Spirit of Prophecy, tuone je, hawa mashahidi watatu wanalingana? Je, hizi roho zinakinzana au zinakushabihiana? Justin Martyr, nampenda sana huyu mzee na nitamnukuu sana. Justin Martyr anasema hivi: nilikwisha toa ushahidi wa kutosha na kuonyesha kuwa Yesu ndiye aliyemtokea na kuzungumza na Musa, Abraham na bila shaka wazee wengine wa kale. So Justin anasema aliyemtokea Musa hakuwa mwingine bali ni Musa, ni Kristo Yesu. Na sio tu Musa, aliwatokea na wazee wengine. Justin anaendelea kusema, anazungumzia kisa hiki hiki, anasema hivi: Mungu Baba anaye mwana ambaye alikuwa ni wa kwanza ingawa sio kwa kuumbwa. Alikuwa ndiyo neno la Mungu, lakini pia ndiye Mungu. Hapo kabla au hapo kale aliwahi kutokea kama moto mfano wa malaika alipokuwa au alipokuja kwa Musa, lakini pia kwa manabii wengine, lakini sasa amejidhihirisha kama mtu aliyezaliwa na bikira. Kila alichokisema Isaya, kila alichokisema manabii wengine yote ndicho ambacho Justin Martyr anakisema. Justin anaendelea kusema na kwamba Kristo aliye Bwana wetu, mwana wa Mungu, ambaye alijidhihirisha mara kwa mara kama mtu pia kama malaika, kama katika utukufu wa kichaka kilichokuwa kikiwaka moto, lakini pia itazame hukumu ya mji wa Sodoma. Sikia, Justin anasema hadi yule ambaye alikuja akaunguza mji wa Sodoma alikuwa si mwingine bali ni Kristo. Watu wanaanza kujiuliza, mbona sisi tulikuwa tunamchukulia Mungu wa Agano la Kale ana roho mbaya, kumbe ndo Yesu yule yule. Tutamuelewa Kristo vizuri katika hii series, tutamuelewa vizuri mno katika hii series. Sikia, Justin Martyr anasema hapana, sio tu Abraham na Isaka, hata Yakobo, wala hakuna mtu yeyote ambaye alimewahi kumwona Baba, bali yule mmoja ambaye ni Mungu pia ni Mwana, malaika wa uso wake, mjumbe wa neno lake, aliyekuwa amekwisha tangazwa kuzaliwa kama mtu kupitia mwanamke bikira, ambaye hapo mwanzo aliwahi kutokea au kumtokea Musa katika kijiti. Justin anaendelea kudadavua, yeye aliyekuwa Mungu na kuwatokea wazee wa kale aliitwa malaika pia Bwana, ili tupate kumwelewa kuwa yeye alikuwa ametumwa na Baba. Alimtokea Abraham akiwa kama mwanadamu, naye akashindana na Yakobo. Wapendwa katika Bwana, huyo ni Justin Martyr, moja ya wazee ambao baadaye alikuja kuangamizwa kama ambavyo tutaona katika masomo yajayo, kwa sababu ya imani yake kwa Kristo. Lakini je, ndo alikuwa mzee pekee mwenye imani ya kwamba aliyemtokea Musa alikuwa ni Yesu? Sikia, Kumbukumbu la Torati sura 19 mstari wa 15 inasema, jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Irenaeus anasema hakuna mashaka katika hili, kwa maana mwana wa Mungu yupo kila pahala katika maandiko. Upo wakati alizungumza na Abrahamu akiwa tayari kula chakula cha mchana. Mara nyingine alionekana wazi kwa Yakobo aliyekuwa safarini. Pia akazungumza na Musa kutoka katika kijiti. Huyo ni Irenaeus katika kitabu kinaitwa Against Heresies. Irenaeus anaendelea kusema, kwa mara nyingine mwana alizungumza na Musa akimwambia, nimeshuka kuja kuwaokoa watu wangu.
Na hili somo tutalisoma na hiki kipengele tutakisoma katika somo linalokuja pia kiundani. Against Heresies, Irenaeus anaendelea kusema hivyo basi alikuwa ni Kristo mwenyewe ambaye ni Mungu wa walio hai, ambaye pia alizungumza na Musa. So early Church Fathers wanashuhudia wazi pasipo kupindisha ya kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu wa walio hai. Sikia, Hilary katika kitabu kinaitwa On the Trinity volume ya 4, yeye aliandika maneno yafuatayo: huyu Kristo Yesu aliitwa malaika wa Bwana, aliyekuwa Mungu kutoka kwa Mungu, pia malaika wa Mungu. Hii ilikuwa ni heshima ambayo alistahili. Aliitwa pia Bwana, lakini pia aliitwa Mungu. Tertullian, moja ya wazee lakini pia waandishi au mwanasheria katika taifa la Rumi, aliwahi kuandika na kusema, kwa maana yeye aliyezungumza na Musa hakuwa mwingine bali ni mwana wa Mungu pekee ambaye alikuwa akionekana mara zote. Na kama nilivyoahidi mwanzo ya kwamba tutamtazama Yesu katika Agano la Kale, haya maandiko ambao wanaandika hawa wazee mtaanza kuyaona yanakuja alive, yanakuwa hai katika masomo yanayokuja. Wao Clement of Alexandria, mzee mwingine, anasema Mwokozi wetu ana miito na namna nyingi za kuwaokoa watu wake. Kwa utisho watu huacha kujikweza, kwa kuwainua watu hubadilika, kwa kujificha watu huzunika, na kwa kuita watu hufurahi. Alizungumza kutoka katika kijiti kiwakacho moto, kwa maana watu wa kizazi kile walihitaji ishara na miujiza. Na tukajifunza kwamba moja ya vitu vilivyomsukuma Musa kwenda katika mlima Horebu ilikuwa ni kile alichokisikia ya kwamba ulikuwa unaitwa mlima wa Mungu, ya kwamba Mungu anapatikana pale, ya kwamba eneo lile lilikuwa na miujiza, na ndicho ambacho Clement of Alexandria anachokisema. Mzee mwingine anakwenda kwa jina la Eusebius, anaandika na kusema, utaona katika maandiko matakatifu ya kwamba alikuwa ni Yesu ambaye alizungumza na Musa, kwa maana imeandikwa ikimfunua yeye pekee akisema, alipoona Musa amegeuka, sauti ya Bwana ikamuita kutoka katika kijiti. So Irenaeus anatuambia Bwana aliyekuwa akizungumza katika kijiti hakuwa mwingine bali alikuwa ni Yesu Kristo mwenyewe. Theodoret of Syria katika Catholic Encyclopedia Online waliwahi kuandika na kusema sura yote ya tatu ya kitabu cha Kutoka huonyesha wazi kuwa alikuwa ni Mungu ambaye alimtokea Musa. Lakini Musa humuita malaika ili tupate kuelewa kuwa huyu alikuwa sio baba bali alikuwa ni mwana pekee. Hawa ni wazee ambao wanamtukuza na kumuinua Kristo na kutufunulia ya kwamba, wapendwa, Mungu wa Agano la Kale aliyejidhihirisha kwa Musa hakuwa mwingine bali ni Kristo Yesu. Kitabu cha Ayubu sura ya 8 mstari wa 8 inasema, basi waulize tafadhali vizazi vya zamani, ujitie kuyaangalia yale ambayo baba zao waliyafuata. Vipi kuhusu Protestant Reformers, wana matengenezo? Wao walikuwa na mtazamo tofauti au walikuwa na mtazamo sawa na kile ambacho early Church Fathers walikizungumza? Tazama John Gill. John Gill anasema, malaika wa Bwana ni nani kama sio ndiye Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo? Naye ndiye mwana wa Mungu, malaika wa agano, malaika asiyeumbwa. Aha. So John Gill anatuambia malaika wa Bwana ndiye ambaye anajulikana kama mwana wa Mungu katika Agano Jipya. Huyu ni John Gill. John Gill anaendelea kusema, malaika wa Bwana, malaika asiyeumbwa, malaika wa uso wa Bwana, neno la milele la Mungu, pia mwana wa Mungu. So kulingana na John Gill, malaika wa Bwana ni Kristo Yesu. Vipi kuhusu Jonathan Edwards? Katika kitabu chake kinaitwa The Works of Jonathan Edwards, kuhusiana na kitabu kile cha Kutoka sura ya 3, anasema huu ni ukombozi uliopaswa kufanywa na Yesu Kristo kama ushuhuda huu unavyoonekana pale alivyomtokea na kujidhihirisha kwa Musa katika kijiti, kwa maana ndiye aliyemtuma Musa kuokoa watu wake. Jonathan Edwards anaendelea kusema huyu hakuwa mwingine bali ni Yesu Kristo, kwa ushuhuda aliitwa malaika wa Bwana. Huyu anaitwa Jonathan Edwards. Vipi kuhusu John Wesley? John Wesley anasema malaika wa Bwana ni namna ambayo mwana wa Mungu alikuwa amejidhihirisha kwayo. Wapendwa katika Bwana, ndivyo ambavyo John Wesley anazungumza na kufafanua kama alivyozungumza John Gill kama ambavyo amezungumza na wazee wa mwanzo wa kanisa. John Owen naye katika commentary yake ya kitabu cha Kutoka sura ya 3 anasema Kristo anaitwa wazi kuwa ni malaika, yaani malaika wa agano, malaika wa uso wa Mungu, jina linaloonyesha asili ya uungu. Pasipo mashaka yoyote huyu hakuwa mwingine zaidi ya mwana wa Mungu. John Kevin ana haya ya kusema, haiwezi kushangaza katika swala hili kwa neno la Mungu aliyekuwa katika umoja na Baba kubeba jina malaika katika kazi yake ya ukombozi. Ndivyo ambavyo Early Church Fathers, Protestant Reformers wote wanakubaliana na ukweli kwamba aliyemtokea Musa alikuwa ni mwana wa Mungu, Kristo Yesu. Wao mwaka 1599 Geneva Study Bible walio kutoa article inayosema Musa anamuita mwana wa Mungu malaika kwa maana alikuwa ni malaika mshauri. Na baada ya hapo alimueleza Musa kuwa yeye alikuwa ndiye Mungu wa baba zake, yani Ibrahim, Yakobo pamoja na nani? Pamoja na Isaka. So hawa waandishi wote wa kipindi cha matengenezo, waandishi wote cha kipindi cha mwanzo cha kanisa, yani Early Church Fathers, wote wanakubali ya kwamba Kristo Yesu ndiye malaika wa Bwana, ndiye Mwokozi, ndiye Mungu, ndiye Bwana. Wapendwa katika Bwana. Katika kitabu cha Roho ya Unabii, napokwenda kumalizia, kinakwenda kwa jina la Humble Hero, ukurasa wa 8 hadi wa 9. Ellen White aliwahi kuandika na kusema, Mungu alitumia kichaka kilichokuwa kikiungua pasipo kuteketea kuuficha utukufu wake ili Musa apate kutazama na kuishi. Na kama Kristo asingejidhihirisha katika namna aliyojidhihirisha katika kijiti, lakini pia kwa kuvaa mwili wa malaika, Musa angeangamia. Katika kitabu cha Humble Hero ukurasa wa 7 hadi wa 8 nasema, katika kichaka kilichokuwa kikiungua pasipo kuteketea, ambacho kwacho Kristo alikitumia kumtokea Musa, humfunua Mungu. Kwa kumbe hata Ellen White naye anakubaliana na Early Church Fathers, anakubaliana na Protestant Reformers ya kwamba aliyemtokea Musa alikuwa ni Kristo. Youth Instructor, Desemba 13 mwaka 1900 anasema, kichaka kilichokuwa kikiungua pasipo kuteketea, ambacho kwacho Mungu alikitumia kuzungumza na Musa, humfunua Kristo. Na katika kitabu kinaitwa Desire of Ages, yani Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 23, Mama White anaendelea kufafanua akisema, kichaka kilichokuwa kikiungua pasipo kuteketea, ambacho kwacho Kristo alikitumia kumtokea Musa, humfunua Mungu. Ndivyo ambavyo hawa mashahidi wa Mungu wa ndani na nje ya Biblia wanavyoshuhudia kisa cha kijiti kama ambacho Yesu alivyotuelekeza twende tukakisome. Sikia, somo la leo linaitwa Mimi Niko. Utaniambia sasa kisa cha malaika wa Bwana na mimi niko vinahusiana vipi? Sikia, utanielewa. Yeremia sura 29 mstari wa 13 inasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Na sisi tunamtafuta Kristo, tunamtafuta huyu Mungu ambaye alimtokea Musa exactly ni nani? Na sasa tunakwenda kumfunua kiundani, kama sio anakwenda kujifunua mwenyewe kiundani. Sikia, katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 14, Musa anatuongezea detail nyingine kuhusiana na huyu aliyemtokea katika kijiti. Anasema hivi, Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Swali, mimi niko ni nani? Wow, ukitaka kumfahamu mimi niko ni nani, inakupasa uende kusoma kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 58. Mimi niko ni nani? Anasema hivi, Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahim asijakuwako, mimi niko. Swali, Yesu alipotamka ya kwamba mimi niko, nini kitaka kutokea? Wapendwa, Wayahudi wakataka kuchukua mawe na kumuua. Kwa nini wakataka kumuua? Hilo ndio swali ambalo tunajiulize. Kwa nini wakataka kumuua? Wao katika kitabu cha Isaya sura 34 mstari wa 16 anasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Swali, kwa nini Wayahudi walikuwa wanataka kumuua Yesu baada ya kusema mimi niko? Kitabu cha Yohana sura 8 mstari wa 59 anasema, Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni. Swali, kwa nini Wayahudi walipomsikia Yesu anasema mimi niko, wakataka kumuua? Yohana sura ya 10 mstari wa 31 anasema, Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe. Wanamwambia Yesu, bali kwa kukufuru. Aha. Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe umungu. Wow. Wayahudi wanatuambia hivi, Yesu alikuwa akitangaza ya kwamba yeye ni Mungu. Inakuwaje leo Wakristo wanasema hakuna sehemu ambayo Yesu alisema yeye ni Mungu, wakati Wayahudi wanasema Yesu alisema yeye ni Mungu? Where do we get such ideas? Hayo mawazo ya kwamba Yesu hakusema yeye ni Mungu tunayatoa wapi? Wakati Wayahudi walioishi naye wanasema Yesu alikuwa anasema yeye ni Mungu. Wapendwa, na ndio maana tunashauri, ndio maana tunaendelea kusisitiza ya kwamba inatupasa turejee katika maandiko. Yesu huwezi kumsoma nje ya maandiko, msome ndani ya maandiko, alafu yeye akuelekeze nje kwenye shuhuda zingine. Wapendwa katika Bwana, sikia katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 25, tunapokwenda kumalizia hili somo, nakutana na maneno yanayosema, yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, yaani Yesu Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia yote. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba Yesu sasa amekuja kwenu na anakwenda kuwafunulia yote kuhusiana na yeye kupitia hii series. Nasikia katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari 32 nasema, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. So unapoyapata masomo haya, unapoyasikiliza masomo haya, ukafuatilia point by point na kujifunza kiundani, Yesu anasema atakuacha huru. You are going to make a decision, either umfuate au umwache. Ushauri wangu ni huu: mpokee Yesu, jifunze kuhusiana na Yesu, umuinue Yesu. Na kuombea uweze kufanya uamuzi ulio sahihi wa kumfuata Kristo na kumwabudu yeye, maana yeye ni Mungu halisi, Mungu wa walio hai. Mungu awabariki na kuwalinda mnapojiandaa kwa ajili ya somo lijalo. Katika jina la Yesu nimeomba, amina.
Unaangalia Habari Njema TV.